Hakikisha umepelekwa na mawakala ama wakala ambaye amesajiliwa na serikali. Kwa nini? Wakienda na njia ambayo inaofaa, hata kukikuwa na changamoto kusaidika ni rahisi sana. Manake unaona kama saizi tunasema tulikuwa na agencies ambazo ziko hapa. Hata kama haujui ni agents gani, ukikuja kwa association yetu kama hiyo tunasema ASMAK, ukuje tu kwetu kule Nairobi, tuko pale Kijabe Street. Ukikuja tu useme nataka kwa ofisi ya ASMAK na mtoto wangu alienda, ukikuja tu hata na ID tutajua tu ni agents gani alikupeleka, especially kama alikupeleka Saudi.
Orio sana muloli wa Luhya TV, ili Jumatatu indi indayi ya tarehe 22 mwesi kuli kwa 9 mwaka 2025, eshibala shia Kenya, eshialo shia Nyasaye. Buli Jumatatu khubetsa nende special program, Kamutsingongo. Nyanga ino enende omukali womukanda nomba lili shirika lienjeresinjia amakhuwa akokhubayira abakholi bemilimo mufibala fielwanyi fimanyikha mulungoloma shinga diaspora nomba efibala fyabapala, alangwa Josephine Muriuki. Josephine Muriuki yemere nende efilaro fibiri nomba amashirika kabiri. Shirika lia kwanza lilangwa lishirika lia kwanza Samolin, lienjeresinjia amakhuwa aketisia nende okhubayira abakholi bemilimo khurula mushibala shia Kenya efialo fielwanyi, alaba nakhwenosinjia shialo eshi. Josephine Muriuki khandi niye weshisala ama chairperson wa amashirika kosi nomba omukanda kwa ASMAK kwemera amashirika akabayiranga abakholi bemilimo mushibala shia Kenya elwanyi efibala efia Kenya. Bulano nyanga ino endi naye mushing'ang'ara shefu shia Luhya TV, muloli wa Luhya TV, olatsia ale tawe, nitakuwa nakuja, tunaanza hivi. Josephine, ni mara ya kwanza sasa wewe kupatikana huku magharibi mwa Kenya na kuzungumza nasi kupitia kwa vyombo vyetu vya habari na haswa hapa Luhya TV, mojawapo ya runinga ambayo inatazamiwa na watu wengi sana, milioni ya watu kutoka mkoa wa magharibi mwa Kenya na kaunti zingine 14 kutoka Ziwa Victoria ama kanda. Kwa faida ya mtazamaji, msikilizaji anataka kujua, labda ujiintroduce sasa kwa lugha ya Kiswahili. Unajua tulikuwa tunaongea kwa lugha ya nyumbani kidogo kuwakaribisha wote. Sasa utakuwa unajiintroduce kwa kutazama tu pale, kwa majina, wewe ni nani, alafu tutakuwa tunaanzia hapo mjadala moja.
Asante sana. Asante sana, mshiriki, mtazamaji wetu. Hasa majina zangu ni Josephine Muriuki kama vile mmesikia. Mimi ni director ama wa Samorin Recruitment Agents. Na Samorin Recruitment Agents ni agents ambaye, ama wakala wa moja ya mawakala ambazo zimesajiliwa na serikali ili kusaidia vijana kupata ajira kazi kule ng'ambo. Na pia mimi ni mwenyekiti wa association ama shirika inaitwa ASMAK. ASMAK kwa lugha ya Kimombo ni Association of Skilled Migrant Agencies of Kenya, ambaye ndio umbrella ama mwavuli ambaye unasajili ama mawakala wote ambaye wamekuwa vetted na wamepatiwa idhini na serikali kutafutia vijana ajira kule nje.
Tuanzie hapa Josephine, wewe kama director wa shirika hili la Solmen Recruitment Agency ambalo linapatikana ama uzao wake ni taifa la Kenya. Kwanza tuanzie hapa, mtazamaji atataka kujua nilifikia wapi nyinyi kama mashirika ama mkakuja na wazo la kuwa na mashirika ya kuwapeleka vijana na wafanyikazi kutoka taifa la Kenya kuwapeleka nje. Nini ambacho kiliwachochea haswa wewe kibinafsi kama mmoja wa directors ama mkurugenzi katika shirika la Salmon?
Asante sana. Kwanza niseme mimi ni mama, na nikiwa mama ni mama ambaye ako na wa vijana. Na wakati nilipokuwa na kama watoto wangu, wakati nililea watoto wangu, nilikuwa nimesafiri kule nje. Nilikaa nchi ya Southern Sudan kwa miaka 10. Wakati niliporudi, nikapata watoto wangu washasoma, lakini hawana ajira. Hapo ndipo wazo la kutafutia vijana ajira ilianzia. Nikaona ikiwa mimi kwangu niko na watoto wangu na watoto ambaye walikuwa wa dada yangu. Kwa hivyo nilikuwa na watoto wanne ambao walikuwa wamemaliza university na college na wamekaa nyumbani wakinitegemea, na ila hali hawakukuwa na kazi. Ndiposa nikafikiria ni vizuri Kusajili kampuni ambayo inaweza kuwa inapeleka vijana ama watoto kule nje. Ndio tunasemanga na kimombo ku create opportunities. Yes.
Umesema kwamba ku create opportunity inamaanisha kwamba kile ambacho kilikuchochea haswa ni ukosefu wa kazi, kama sijakosea. Ukosefu wa kazi katika taifa la Kenya.
Ndio.
Kwa hivyo unaposema hicho ndio kiliwachochea, mikakati ama zile nyenzo ama tuseme zile sheria ama mbinu ambazo zinatumika ndipo shirika likuwe halali kukua kujisajili, ni zipi ambazo wanaangazia haswa kusema ndipo liitwe shirika la kupewa idhini na serikali ama cheti cha kuwaruhusu kuwapeleka wafanyikazi haswa vijana katika mataifa ya ughaibuni? Ni yepi ambayo inafaa uafiki kama director ama kama shirika ndipo serikali wapatie idhini ama chile cheti?
Asante sana. Lazima ukuwe Mkenya na ukuwe umekomaa. Ukiwa Mkenya ambaye uko na kutoka hata miaka 18 kwenda na juu, ukuwe na ID. Lazima ukuwe na kampuni ambayo imesajiliwa na serikali, ukiwa na Registrar of Companies. Ukikuwa na hiyo company ama hiyo shirika, unarudi una apply license ya kutoka kwa National Employment Authority. Kuna zile stakabadhi huwa wanahitaji kama certificate of good conduct, juu lazima ukuwe mtu ambaye uko na tabia ambayo ni mzuri, alafu ni mtu wa kuaminika. Urudi ukuwe uko na ofisi ambaye inajulikana kwa one of the towns hapa Kenya, ambapo sio kama zile tunasemanga briefcase offices. Lazima ukuwe na ofisi, physical office ambayo watakuja na watavet. Lazima ukuwe umesoma, kama umefika kidato cha nne, ukiwa kama director ama kuendelea na juu. Na lazima ukuwe, kama hujasoma mpaka university, juu moja wa zile certificate ama masomo yanahitajika, lazima ukuwe HR ama lazima ukuwe umefanya a business related course, a degree. Kama huna hizo degree lakini unataka kufungua agency, lazima uwe umefikisha form 4, lakini ukuwe na manager ambaye ako na stakabadhi kama hizo za kiwango cha university, ambacho itakuwa maybe business related courses, ama ukuwe umefanya HR, ndiposa ukaweza kuwakilisha hizo ama kusubmit hizo documents kwa National Employment Authority. Ukisubmit hizo document, lazima uwe umeshikanisha na ID yako, uwe na lease agreement, uwe na statement kama kampuni imekuwa ikiendelea for 6 months, uwe na audited accounts. Kama ni shirika ambayo ilikuwa ikiendelea. Kama haijakuwa ikiendelea, sio lazima. Lakini kama ulikuwa kwa hiyo kampuni ikifanya biashara zingine, lazima ukuwe na those audited account. Ukienda ukipeleka zile form zako, kuna form utajaza, unaziacha pale. Then kuna kuanga na vetting committee itaketi chini, ambao itawaita muende kwa vetting. Ukiwa vetted na multinational, I mean, government organizations, kuna watu kutoka DCI, kuna watu kutoka Ministry of Foreign Affairs, kuna maafisa kutoka Immigration, kuna National Employment Authority ama RIBA, watakuwa pale. Unaenda unakuwa vetted. Ukisha kuwa vetted, utarudi hapo utapatiwa, I mean, receipt ya kwenda kulipia license. License ya kwanza ya kulipia, lazima ukuwe pia na certificate ya City Council, lazima ukuwe na certificate ya association, na sasa hapo ndipo association inakujia. Sasa hii shirika ambayo inasajili mashirika, hapo ndio inakujia. Lazima ukuwe na wewe ni member wa either of association, na bila hiyo certificate ya association hauwezi patiwa ile license. Lazima uishikanishe na zile documents ambazo utasubmit ili kuweza kupatiwa hiyo license, na lazima pia upatiane check ambayo imekuwa addressed to the National Employment Authority, ambapo cheki ya kwanza inakuanga ni shilingi 500,000, License ya kwanza, na lazima ushikanishe na City Council license, na lazima ukuwe na certificate of course ya Chamber of Commerce na zinginezo ambazo unaweza itishwa. Yes.
Labda hizi stakabadhi zote inakuchukua muda unatoshana aje ndiposa labda wathibitishe stakabadhi zako kwamba zimeafiki vile vigezo ama zile nyenzo za serikali kwamba ndipo ikuwe sasa ama upatiwe cheti cha kujisimamia kama organization?
Tuseme siku hizi hazichukui muda mrefu, manake kupata hizo stakabadhi kwa serikali imekuwa kazi rahisi, especially ukiwa huwa unaweka records zako sawa sawa, kupata within 2 weeks ama 1 month unaweza kuwa na license yako. Na pia wakati unaenda kwa renewal, huwa wanatuambia you start your renewal 3 months before you submit your application ya renewal 3 months before license yako expire. Kwa hivyo siku hizi tunaona hata kitambo license yako expire unakuwa umepatiwa notification ya kuwa ulipe, lakini your license inaweza kosa kuwa renewed kwa sababu ya makosa ambao uliofanya. Mojawapo ya makosa ambao uliofanya ama sababu ambazo zinaweza sababisha ukose your license to be renewed ni ya kuwa kama ulipeleka mtoto akaenda kule akahangaika na hukuchukua, I mean, hukumshughulikia. Sasa hiyo kesi huwa inaenda inawekwa pale kwa file. Ikiwekwa pale kwa file, ukienda vetting, ndio maana tunaenda vetting. Kama DCI wako na kesi yako, kama maybe shirika la immigration liko na kesi yako, kuna hatia ama makosa ambao ulifanya na ukakosa kushughulikia mwenye ulipeleka ama mwenye ulikuwa unashughulikia, na ukaenda kwa njia moja ama nyingine ukamdanganya, na hiyo kesi ikawafikia, lazima uende ukajibu mashtaka ama ni kwa nini, ukajieleze kwa nini ukafanya hivyo. Na wakiona ile sababu ambayo unapatiana ni ya ukweli ama iko haki, unaweza patiwa license. Na ikiwa bila makosa ulifanya sio makosa ambayo unaweza samehewa, license yako inakuwa cancelled. Na sometimes hata unaweza kuwa unastakiwa kwa kutoangalia maslahi ya wale ambao unapeleka kule nje. Yeah.
Orio sana muloli wa Luyia TV, le nyanga ino khuli nende director omukanda okwokhubayira injerekha nomba okwokhuba recruiter baraka khurula mushibala shia Kenya, director niakhwino Josephine Muriuki, nakhwinosinjia amanji khulondokhana nende ASMAK alala nende lishirika lilie elia recruitment elia Salmon Recruitment Agency. Omukhamure sana enosinjia khulondokhana nende shinyikha khobe nosibonga obwiyangu bwokhuregister lishirika lilio, yakhalenosiakho sa mubwimbikiti sana makhuwa ketisia nende serikali shinga ibukulira shienya khikhuwe obwiyangu bwokhuendelea nende lishirika lio. Turudi kwako, director. Umesema safari yako ya kuanza, tuseme, shirika hili la Salmon ilikuchukua muda upi hadi sasa hivi? Mtu atataka kujua labda ni miaka ipi ambayo, miaka ngapi umekuwa katika tasnia ino ya kuwapeleka vijana katika mataifa ya ughaibuni. Ni miaka kama ngapi kufikia sasa hivi? Na kufikia sasa hivi ni kipi ambacho utajivunia kuwa mwenyekiti wa ASMAK kwa mashirika yote na pia kuwa director wa shirika la Salmon?
Kitu cha kwanza ningependa kusema, kuna chairman ambaye ni mkuu, mimi ni mwenyekiti ambaye nasimamia domestic workers. Ndio niweze kufafanua vizuri. Nasimamia domestic workers, na kuna kitu ambaye hapo naweza jivunia kama director wa Salmon Recruitment Agency. Nimekaa kwa hii industry miaka 12 kuanzia mwaka wa 2013. Na katika hiyo miaka 12 nimeweza kusaidia watoto wengi sana na wakaweza kuenda kufanya kazi na wamebadilisha maisha yao. Wengine walikuwa ni wamelemewa labda na shule, anakuja, anaenda anafanya kazi miaka 2, 3, anarudi tena, anakuja na anaendelea na masomo yake, na anaweza pata ama kuupgrade Ile masomo yake na anapata ajira ambaye inalipa vizuri. Wengine pia hata wanaweza kusimamia familia zao. Unapata familia zilikuwa chini sana, lakini wakipata mtoto mmoja ambaye amesafiri ameenda kule nje, unapata ameweza kujisaidia. Na sana sana tukiangazia ama tukiangalia wakati wa COVID. Wakati wa COVID tunajua vizuri sana the world, the whole world ilienda into lockdown. Na mwenye alibaki akifanya kazi ni mfanyikazi wa nyumba. Na mfanyikazi wa nyumba inaonekana sisi wote tulirudi kwa nyumba kumkalilia kwa kazi yake. Lakini kuna wale ambao tulikuwa tumepeleka kazi kule nje. Hao ndio waliweza kutusaidia. Maanake wao ndio walikuwa wanatuma pesa nyumbani, wanasimamia sisi ambaye hatukukuwa na kazi juu already kazi zetu zilikuwa tumeambiwa turudi manyumbani. Unapata hata the government hapo ndio iliweza kufungua macho na ikaona kweli kuna mahitaji ama ni umuhimu wa kupeleka watoto wetu kwenda kufanya kazi kule nje. Na ndiposa tukaanza kusikia government imeanza kusema kuhusu remittance. Remittance ama pesa ambazo zinatoka nchi za kigeni zinaingia hii nchi. Na hizo pesa zilikuwa zinaletwa na hao ambao tumepeleka kule nje. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja naweza jivunia ya kuwa hii nchi yetu tunasikia president akiamka akisema ati our economy ilikuwa sustained na the foreign remittance. Na hiyo the behind that foreign remittance, nikijua mimi kama Josephine ama Samorain ama ASMAK Association, sisi wote mawakala ambayo tumesajiliwa na serikali tumeplay part ya kuleta hiyo remittance, nasikia nikifurahi. Na pia nikijua ya kuwa nime transform even one family. Wakati wanapokuwa wananipigia simu kuniambia ulifanya vizuri, labda mtu hakukuwa na matumaini, umekuja umemtafutia, kama tuseme hata msichana wa nyumba, umemtafutia passport, umemtafutia kila kitu, umempatia mpaka ndege na umempandisha, ameenda kule, ameanza kupata ajira na kupata mshahara ya 30,000 per month, na ni mahali hata hawangepata hata shilingi 100. Na unasikia tu ukipigiwa simu kuambiwa ni asante. Hiyo ni kitu ambayo naweza sema najivunia kila siku. Pia hata mimi mwenyewe hiyo kazi ambayo nimefanya miaka 10, nimeweza kuelimisha watoto wangu ambayo pia bado hata saa hizi ni directors wa kampuni zangu, wanatusaidia. Hatuko na kampuni moja, tuko na mpaka shule ambayo inaitwa Skyranda Skills Training College ambayo huwa ina train watu ambayo wanaenda kufanya kazi kule nje. Wasichana kama wakazi tuna wa train home care, tuna offer home care training, na ambaye sio wafanye kazi za nyumba tunawapatia pre-departure training such that wakitoka na wakienda kule nje watakuwa wako na elimu ama wanajua vile wanaenda kufanya kule nje. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo naweza furahia ama jivunia. Na hata wakati nasikia serikali ikisema, wakati walikuwa wanasema kuhusu the big five agendas, nikijua ati niko kati ya zile big five ambazo zina sustain hii nchi upande wa economy, nafurahia sana. Yeah.
Labda tu director, nataka tuangazie swala, nimesikia ukizungumza swala la migration office, vile vile afisi ya masuala ya uhamishaji ambayo ni tuangalie pia masuala ya ughaibuni, foreign affairs. Tumekuwa na vita sana, lakini uzuri umesema wewe unaangazia mambo ya domestic, ya mambo ambayo yamekuwa sana yakiongelewa katika vyombo vya habari. Tumetazama kwenye runinga wasichana wakiwa katika mataifa ya ughaibuni, wengi wakilia sana msaada ya kurudi nyumbani, wengine wakisema kwamba wanapitia hali ngumu, wale wadosi wao wanawaharass ama wanawafanyia mambo ambayo si mazuri. Na hapa wakala ama yule agent ako wapi hapa katikati? What happened in such scenario? Ni kwa sababu huyu mtu ambaye ameenda kule ughaibuni hajafuata njia ambazo zinafaa, ama ni yule wakala ambaye hayuko responsible, ama ni government ambayo ile mapatano yao na wale the Foreign Affairs Office na migration ndio pia imelala kazi? Nani wa kulaumiwa? Na labda visa kama hivi, wewe katika haya mashirika ambayo wewe unasimamia na vile vile shirika lako, umewahi kumbana nazo katika hii kazi ambayo umefanya miaka 13 miwili, na nini ambacho haswa umekuwa ukifanya?
Asante sana.
Nitasema ya kuwa kunaweza kuwa kuna makosa ya mwenye amekuwa recruited ama mwenye amepelekwa kwenda kufanya kazi nje. Inaweza kuwa makosa ni ya mawakala, na inaweza kuwa hata misinformation kutoka kwa sometimes wakati hatukukuwa na mashule, wakati government haikuwa imeintroduce ati ya kuwa lazima wale wanaenda kufanya kazi kule nje wakuwe trained ama wakuwe informed. So wakati serikali imekuja, tunaweza sema hizo visa zimepungua kwa kiwango ambapo ni kikubwa zaidi. Manake tunaona wakati tulikuwa tunapeleka watu kwenda kufanya kazi kule nje, watoto ambaye hawajui pahali wanaenda ama vile wanaweza kwenda kufanya kazi ama hata ile culture nini shock, ule utamaduni wa kule hawauelewani, hawajui ni nini wanaenda kupatana nao. Wakienda kule inakuwa ni ngumu sana kumaliza hata contract zao. Pia kumekuwa hapo awali sana sana na changamoto kubwa sana ya wale ambaye ma agents ambao hawajasajiliwa ama brokers ambaye wanachukua watoto wetu, wanawadanganya, wanawapeleka kule nje, na kisha wanawapeleka na njia zisizo za halali. Unaenda unapata wanaenda kule na wanaangamia sana. Wakati wamepelekwa labda na visitors visa. Akipelekwa na visitors visa na arudi apatiwe kazi ambaye ni ya kufanya na atafanya kazi ya nyumba, direct huyo mtu ama huyo mtoto amekuwa ni kama mtumwa. Kwa hivyo amekuwa ni kama mfugo, atafugwa tu kwa nyumba na atafungiwa, manake already ile njia ametumia kwenda kufanya kazi si ile njia ambayo inastahili. Kwa hivyo wakati serikali imekuja na ikatuwekea mikakati na ya kuvet na kutupatia license, inaonyeshana na wakati wametokea na kutuleta kama saa hizi wametuleta mashinani, inakuwa ni rahisi sana sasa watu kuelimishwa na watu, naambia watu kabla ya kusafiri waangalie ya kuwa yule anakupeleka kule nje anakupeleka kwa njia gani. Na kama umesoma, do your due diligence. Angalia kama hiyo visa ambayo umepewa ni ya employment. Manake ya visit imeandikwa visit. Ukipelekwa na visa ya visit umeenda kutembea. Na ukienda kutembea hufai kufanya kazi. Umeenda kutembea urudi matembezi. Kuna visa ambayo ni ya employment ama ni ya kazi. Hakikisha ile visa ambayo umepatiwa ni ya kuenda kufanya kazi. Hakikisha umepatiwa contract na umesoma contract na umeelewa contract yako inasema nini. Manake hiyo pia ni changamoto kubwa sana. Ulitoka hapa we hukusoma contract yako, ukifika kule ukisoma contract unapata labda ulijifunga, ama ulikuwa unataka kwenda kufanya kazi mwaka mmoja tu na urudi. Unaamka tu asubuhi unasema unataka kurudi. Sasa unajua kuna zile sasa ile makubaliano ile mikakati ilikuwa ndani ya ile contract na ulisign. Sasa ndio unasikianga sasa mna mvutano. Employer anataka umrudishie pesa zake na wewe unasema hauna, na wewe ulisign, haukusainiwa na mtu. Kwa hivyo tunasema kitambo uweke sahihi karatasi yoyote, hakikisha ya kuwa umesoma na umeelewa hiyo karatasi, na hakikisha umepelekwa na mawakala ama wakala ambaye amesajiliwa na serikali. Kwa nini? Wakienda na njia ambayo inaofaa, hata kukikuwa na changamoto kusaidika ni rahisi sana. Manake unaona kama saizi tunasema tulikuwa na agencies ambazo ziko hapa. Hata kama haujui ni agents gani, ukikuja kwa association yetu kama hiyo tunasema ASMAK, ukuje tu kwetu kule Nairobi, tuko pale Kijabe Street. Ukikuja tu useme nataka kwa ofisi ya ASMAK na mtoto wangu alienda, ukikuja tu hata na ID tutajua tu ni agents gani alikupeleka, especially kama alikupeleka Saudi. Hiyo.
Orio sana omuloli wa Laya TV, embarisia kuno ni mulala khumujadala omulayi sana kwa banje ba Kenya, mutarajienje khurula khu Josephine Muriuki uli weshisala mukanda kwa ASMAK, nomba mukanda kwa ASMAK na mashirika kairanga abana elwanyi fibala fya Kenya, fibala filimo Dubai, filimo Saudi Arabia, nende fibala findi mufibala fya bapala nomba diaspora. Josephine yakhwinosia amanji khulondokhana nende lishirika liaye liemeranga lia Salmon ne Agency, Nosinja khulondokhana shinga amakhuwa kali. Tukielekea tu kumaliza, director, umezungumzia sana swala la domestic. Hilo ndio swala bado tu mimi ninaliangazia kwa sababu wengi sana walitaka kujua labda kuna ile mkataba ama ile mapatano kwamba iwapo mtu atadhulumiwa kule, na labda nyinyi mnafuatilia kupitia kwa wale wakala ama agencies kuhakikisha kwamba labda they are compensated, kwa sababu tumeona watu wakitolewa kule, wengine wamefariki. Ni kwamba visa vyote ni makosa ya wale ambao wanaenda kule kazi, ama kuna wale pia wadosi ama wale wadosi wao ambao pia wanakeuka sheria za kiutu ama za yale mapatano ambayo mnaeka? Na iwapo visa kama vinatokea, yule bosi ambaye ameniajiri amepatikana amevuka mipaka, labda amemnajisi ama amemuua mfanyikazi, nyinyi kama mashirika mumewahi pokea habari kama hizo? Na labda iwapo imewahi tokea, ni kipi ambacho nyinyi kama shirika mumewahi fanya kwa faida ya mtazamaji na Mkenya ambaye anakusikiza kama wewe mkurugenzi na vile vile mwenyekiti wa ASMAK?
Hizo visa huwa zinatokea. Na zikitokea, kila kisa ambayo inatokea huwa inakuwa handled na serikali. Na ndiposa tunasema tuko na embassy kule. Embassy kazi yao wako kule ili waangalie, ni serikali iko pale. Serikali kazi yake ni kuangalia maslahi ya mwananchi ambaye ametoka ameenda kule nje. Ndiposa wako na embassy pale. Na katika hiyo embassy tuna watu ambayo wanaitwa labor attaché. Labor attaché ni kusema amewekwa pale juu ya maswala yote kuhusu labor. Kwa hivyo ukinyanyaswa, kama ni mshahara, kama ni mambo yote kuhusu mfanyikazi, kuna yule labor attaché. Na labor attaché anakuanga ni mtu ambaye ni kama wakili. Kwa hivyo akiwa pale, kuna watu ambaye wataangalia kesi. Kuna kesi ambazo huwa zinaenda kotini, na zikienda kotini zinaanzanga na labor court, kama ni za labor court, na kama ni za criminal, of course zitaenda kwa ambaye ni criminal courts. Na wakienda kule katika mahakama hiyo ya criminal, unapata hata waajiri wanahukumiwa. Kuna wengine hata wakihukumiwa wanapigwa fine, na kuna wengine wanaambiwa wa compensate. Kama mimi niko na kesi moja ya msichana alienda alafu wakapata ajali ya barabara wakiwa na mwajiri wake, na akawa wa kutoka meno, gari ikaroll na akakuwa wa kutoka meno. Na hiyo kesi ilifanywa na ikamalizika, na yule msichana akakuwa compensated. Manake kuna insurance na kuna sheria. Kwa hivyo ukienda na njia ambayo inaofaa utaweza kusaidika. Kwa hivyo tunaambia watu waende na njia inayofaa, na ukiona hata ni agents ama ni wakala amekupeleka, umejaribu kumpigia hashiki simu, kufuatana na serikali, manake kuna National Employment Authority, kuna diaspora through the Ministry of Foreign Affairs, kuna sisi ambaye ni shirika ambaye tunasema ASMAK. Fuatana na sisi tukuonyeshe namna ya kufuata kesi yako.
Labda tu kwa faida ya mtazamaji pia, kama tu tungali hapo kwa dhulma na kunyanyaswa, labda mtazamaji angelipenda kujua kufikia sasa hivi ni visa aina gani ambazo mmepokea za dhulma kutoka kwa wateja wenu ambao mnawasafirisha kwenda katika mataifa ya nje? Ni aina ya visa kama vipi? Labda kuuawa, labda kufanyiwa nini? Umesema kwamba shule zimekuja, at least zimesaidia kurekebisha wengi, labda walikuwa wanasafiri kama hawajielewi, hawajui nini wanastahili kufanya. Labda tu categorize aina ya watu ambao labda wanasafiri na umri upi sana haswa saa hii statistics ambao wengi wanakuja kutafuta nafasi za kwenda ughaibuni, ukilinganisha na research yenu kufikia sasa hivi, ni umri kama umri gani ambao wanatafuta sana kazi za kwenda mataifa ya nje?
Hapa nchini hatuna ajira, na ni youths wengi sana ambaye hawana ajira. Na ukiangalia kuanzia 45 years kurudi chini mpaka 21 ama even 20, hao wote, hiyo age group wote wanatafuta kazi. Na hata kuna watu bado wako 50 years wanatafuta kazi. Kwa hivyo, lakini kuiangalia kutoka 40 years Mpaka 21 years mpaka 40 ni wengi sana ambaye katika hiyo nini umri wanatafuta kazi kule nje. Na nikiangazia ama nikiongea kuhusu dhulma, dhuluma ambazo labda watu wameenda kule wamenyanyazwa ni za kila aina. Ni kama tu hii nchi, manake watu wale wako pale tu ni watu kama tu, ama ni wananchi kama sisi tu. Vile tu unaenda unasikia mtu ameenda amenajisiwa, ama labda mtu ameuawa, ama hata sisi wenyewe pia tu watu wale ambao tumepeleka kule wameenda wamekunywa pombe na wameuawa wao wenyewe. Kuna wale pia wameenda kule nje na wanaenda wanadanganywa, wanaacha contract, wanaenda kule nje kufanya kazi ambazo sio halali. Sasa unapata wakishikwa kule ama wakienda wakipata, hata wasichana, nitaongea kuhusu wasichana, wanaenda wanapata mimba, na unajua ukipata mimba na njia isiyofaa, wanaenda kutoa hizo mimba ama kufanya mambo na abortion, unapata huyo mtu amekufa. So utasema huyo mtu ameuawa, lakini tunataka kujua ama kufuatilia amekufa kwa njia gani. Juu yes, amekufa ama ameuawa, ama lazima tutake kujua ni vipi ikaja mpaka huyu mtu akawa wa kukufa. Kwa hivyo kabla hatujajudge ama hatujakata kauli, ni vizuri kujua huyu mtu ni nini ilisababisha hasa kifo chake. Manake kukufa hata hapa Kenya tunakufa ama mahali popote, lakini kifo yake ni nini hasa ilisababisha. Kwa hivyo ni vizuri tujue wakati hata tuna report ndio tuwe tunajua, lakini kukufa, yes, watu wanakufa ama kupatana na hizo dhulma, lakini pia kuna zile njia ambao huwa zinafuatwa. Lakini ninaweza sema wakati watu mashule zilikuja, government imeingilia sana sana, imeweza kunyorosha mambo na kurahisisha mambo na kulainisha mambo, ambaye pia hata vile agreement hizo bilateral agreements na mikakati ambayo serikali imechukua imerudisha chini sana hizo dhuluma sana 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 kwa kiwango ambayo ni kikubwa sana. Pia tunaangalia kama saa hizi hakuna mtu tunaweza peleka nje kama hajui kusoma na kuandika, kwa sababu hata hiyo kutojua kusoma hata kuandika ama kujua chochote pia ilikuwa inachangia sana. Wasichana walikuwa wanakataa nini shule, wanakuja ndio wapelekwe kazi nje. So akienda kule hata kusoma, hata akipatiwa karatasi asome, hajui. Kwa hivyo inakuwa ni ngumu sana, lakini mtu ambaye amesoma, siku hizi hata kuna Google Translator, hata ukipata kitu ambaye iko na Kiarabu siku hizi utajijua. Na kwa hivyo unaona kama ni kitu ambayo umepangiwa mbaya ama ni kitu unafaa kufanya na uelewe, unaelewa. Kwa hivyo siku hizi serikali tunasema na tunaipatia hongera ile mikakati ama zile njia imechukua hatua za kusaidia vijana wetu wakienda kule nje. Sasa imerudisha hiyo maneno ya dhuluma na hiyo kuteswa chini sana.
Kutokana na visa ambavyo vingi vilishuhudia miaka 2 iliyopita za watu kufariki, familia zikilia kutoka kwamba wameshindwa kutoa mpendwa wao kule mataifa ya ughaibuni, rais akasema watakuwa wanaangazia kupitia wizara ya masuala ya uhamiaji ama migration, immigration na pia foreign affairs, watakuwa wanaangalia zile license ambazo zinatolewa kwa haya mashirika ama hao wakala ambao wanawapeleka watu nje. Labda unahisi serikali kuja na wazo kama hilo, kuna kitu ambacho labda wakala ambao si halali wameingilia kati na kuchukua nafasi zenu kama wakala ambao wamejisajili kwa serikali, hivyo basi inawapaka nyinyi tope kama wale mawakala ambao mnafanya kulingana na sheria? Manake rais alisema ataangazia hilo ili kuona iwapo kuna wale ambao watakuwa wananyang'anya zile license ama license za kuwapeleka wale wafanyikazi na vijana katika mataifa ya ughaibuni.
Tunashukuru sana serikali, hasa serikali ambayo iko uongozini wakati huu. Tumeona wa president akikimbia na hata CS wetu wa Labour wakikimbia sana sana kuhakikisha ya kuwa vijana wamepata ajira, na wanahakikisha ya kuwa pia hata sisi mawakala ambaye wamesajiliwa kwa njia ya haki tunaweza kufanya hii kazi kwa njia ya utaratibu na kazi ambayo, na njia ambaye ni mzuri ambaye itasaidia kila mmoja. Serikali inafaidika wakati wananchi wanapata kazi, familia zinafaidika, Na hata sisi mawakala tunasaidika. Kwa hivyo tunasemanga it is a win-win situation ambayo tunashukuru sana, na tunashukuru na tunaambia government waendelee hivyo, waondoe wale wote ambaye hawako na license ambazo zinazofaa, wawaondoe wote ili wawache kutuchafuria majina. Tunafurahi sana wakati tunaona rais wetu akisema anataka vijana wapate ajira, na akitushika mkono na akituongoza, na hata CS wetu Dr. Alfred Mutua ambaye ni wa Labour, tukiona anakuja akitupeleka hizi nini recruitment drives nchi yote ya Kenya kuhakikisha ya kila Mkenya na kila county wamepata, vijana wamepata ajira. Tunafurahia sana na tunasema hata sisi tuko tayari kuungana na serikali na tutembea pamoja na serikali kuhakikisha ya kuwa wale hawafanyi ama wafuati sheria hawatakuwa na nafasi hii nchi ya kuangamisha maisha ya vijana wetu, manake wao ndio wanatuharibia na wanaharibu hata maisha ya watoto wetu, manake wakiwachukua hao watoto na njia ambayo sio mzuri, ambayo ni ya human trafficking, wakienda kule zile majina zinachafuliwa ni za agent, lakini huwa tunauliza huyu agent ni nani? Manake kuna traveling agents ni agent, kuna agents ambayo wanapeleka watu shule ng'ambo ni agents na wanatoa pia visa, na kuna employment agents. Kwa hivyo tunataka kujua who are these agents, na ndiposa hata serikali imesema hakuna traveling agents watakuwa wakipatiwa license ya employment. Kama wewe unataka kufanya biashara ya employment agents, sajili kampuni yako na njia inayofaa, ndio tujue wewe ni either recruitment agents ama traveling agents. Ndio wakati ambao watu wanaenda kule nje wakitaabika, tuwe tunajua hao ma agents ni kina nani. Yeah.
Omuloli wa Luhya TV, khumalisia nende mujadala kwa nyanga ino nende maswali kabiri kentonyere khumureba director, alafu khulaba khumalisinja. Witsire ni director omukanda okwa Salmon Agency Recruitment okhurula mushibala shia Kenya, nali khandi weshisala omukanda kwa ASMAK kuyenjeresinja amashirika kosi mushibala shia Kenya kairanga abandu ilwanyi mushibala shia Kenya. Mjadala kuno kwitsa olunyuma sa lwa baraka abanji sana okhulolekha bafwiranga mufibala fia elwanyi. Yakhakhwinosia obulayi sana mbu agents nomba abakala nomba balia bakholanga emilimo echo munjira ilenyekhane ta nibachangianga likhuwa elio khwikholekha. Labda niko na maswali mawili kisha tutakuwa tunamaliza, director. Angazia swala ambalo umelizungumzia la ushirikiano baina yenu na serikali na kuhakikisha kwamba mtu atasema, ingawaje ni swali linakaa la kizushi sana, mtu atasema mochari anasikia vizuri mtu akikufa, atauliza, uliza director, pia anasikia vizuri Wakenya wakikosa kazi ndio apeleke.
Kusema ukweli, hii jambo ya ama janga ya ukosefu wa ajira kwa vijana sio Kenya peke yake, iko dunia mzima. Tukiangazia taifa kama Philippines, tegemeo yao ya mapato ama ya kusustain economy yao 100% inakuwa ni labor export. Kwa hivyo inamaanisha namna gani? Ikiwa tegemeo yao ama budget yao ya nchi wanategemea remittance kutoka nje through labor export, ni kusema hakuna kazi. Na pia hata sisi hapa tunaweza sema pia hapa Kenya pia tumekuwa na shida, kazi hakuna, na hata mataifa ambazo ziko our neighboring country wamerealize ya kuwa hata sisi vile tunafanyanga kupeleka watu kule nje ni vizuri. Kwa hivyo wameingilia kati, na unapata zile nafasi tulikuwa tunapata ya kupeleka vijana wengi kule nje imekuwa ni haba mno sasa, ni chache. Kwa hivyo siwezi furahia watu wakikosa kazi, lakini wakikosa kazi pia na niwapeleke wapate kazi na wapate kazi mzuri na wajifaidi. Si watafaidika na mimi nifaidike? Kwa hivyo wakipata job, mimi niko job. Wakikosa job, youths, hata mimi siko job. Kwa hivyo mimi sitasema ati wakose job, lakini wakikosa job, ningependa kuwaunganisha na jobs ambazo zinawaletea faida. Yeah.
Kama shirika lako, kuna wale ambao umesaidia, umesema umewasaidia kupata kazi. Kuna wale ambao umesaidia labda wamepatikana kwa njia moja ama mbili kudhulumiwa, obviously inaweza tokea tu. Kuna wale ambao labda umewasaidia Wakapata kupata haki kufikia sasa hivi katika shirika lako? Na katika shirika lako labda ni watu kama wangapi ambao umesafirisha kupeleka katika mataifa ya ughaibuni, na ni kama mataifa yapi ambapo labda shirika lako, tuzungumzie lako, achana sasa na la ASMAK, tuzungumzie shirika lako ambao wamejaribu kuenda nje?
Changamoto lazima zinakuwa, manake miaka 13 ama miaka 12 ni miaka nyingi. Na kusema haki, hakika wale vijana tumesaidia kwenda kule kufanya kazi kule nje ni zaidi ama ni almost 10,000. Manake unapata kila mwezi tulikuwa tunapeleka watu, hata ukipeleka watu 100 kila mwezi utapata umepeleka watu 1,200 kwa mwaka. Ukipiga na mara 12 utapata tumesaidia watu kama vijana kama 10,000 ama 8,000 kwenda kupata kazi kule nje. Na changamoto kati ya kikundi ya watu 10,000 lazima kutakuwa na changamoto. Lakini hizo changamoto, cha kunifurahisha ni kuwa huwa nafuata mikakati ambayo imewekwa na serikali, na ndiposa hata nimekaa hizo miaka 12. Kwa sababu kila mwaka lazima nikuwe vetted na lazima file yangu iende iangaliwe na serikali. Juu serikali sana inaangalia, yes, kulikuwa na changamoto, uliwezaje kusaidia huyu mtoto kupitia hizo changamoto. Kama saizi nimesema kuna huyo msichana alienda akapata ajali. Nilimsaidia mpaka wakati wa mwisho na nikaongea na familia watulie, tukae, akae kule, ilikuwa Saudi Arabia, akae pale mpaka tumalize kesi na ndio akaweze kupata haki yake. Na nikafurahi manake alienda na alipata haki yake. Kuna wengine wanaenda wanakuwa kama amenyang'anywa hata kama ni mshahara. Tunamwambia tu, una report ukiwa pale na usitoke kule, ndio tunaweza kulaunch kesi yako kotini na tunaweza kukusaidia. Lakini ukitoka sasa kwa ile nchi na unaenda kustaki, inakuwa ni ngumu kufuatilia. Lakini ukiwa pale na ukireport wakati hiyo kitendo inatendeka, inakuanga ni rahisi sana kuwasaidia. Kwa hivyo changamoto siwezi sema hazijakuwa, zimekuwa, lakini hizo changamoto tumeweza kuzitatua kulingana na zile njia ambazo tulitumia tukirecruit hawa watu.
Malizia your parting shot, ukimaliza labda ongelea, nimeona mmeanza safari ya kufika mashinani, labda lengo kula nyinyi kuanza kufika mashinani ni yepi? Kama mashirika ni kipi haswa ambacho kinawapeleka sasa hivi katika vyuo, katika taasisi anuai, taasisi za kiufundi, haswa kipi ambacho kimewasukuma hadi mashinani? Mnatafuta labda kuangazia kipi haswa kama mashirika?
Kusema hakika, ya kwanza tungependa kuosha majina zetu kama wakala ambayo wamesajiliwa na serikali. Manake majina za mawakala zimechafuka sana. Mtu akisikia tu huyu ni wakala, ni director wa hii wakala ama ile ingine mawakala, unasikia hata wanastuka. Kwa hivyo kwanza tunataka kuosha jina letu. Ya pili tunataka kuelimisha watu kule mashinani ya kuwa kuna mashirika ambayo ni mashirika ambayo nimehalalishwa na serikali na inaweza kukupeleka kule nje ukapata kazi. Manake sisi tuliachia masub agents ama brokers waende kule mashinani, na unapata ile habari ambayo wanaenda kupatiana kule inakuwa ni tofauti mno na ile ambayo tuko nayo. Kwa hivyo tunaona ni vizuri tufike kule mashinani tupatiane maneno sisi wenyewe. Manake tukituma wale tunatuma wanaenda wanaharibu, na wakiharibu wanaharibu majina zetu. Kwa hivyo ni vizuri tutokee ili tuelimishe yule mtu ako pale chini ambaye hawezi kuja kutufikia kule Nairobi. Tunataka kupeleka huduma kule mashinani. Na ndiposa hata kila mmoja wetu, hii keki ambayo ni ya ukosefu wa kazi iko kila mahali. Tunataka tufikie, na ndio hii keki kila mtu akatiwe kidogo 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 kidogo. Every county in this country and every youth, they are important. Na tena tunataka tukitoka kule nje tunauza skills. Na wakati tunasema tunauza hizo skills ama huo ujuzi wa kazi zetu ambazo tuko nazo, tunauza Kenya. Kwa hivyo tunataka kufika pale chini, tukienda mashule, tukienda kila mahali, tunapata watu ambayo wako na huo ujuzi. Ndiposa tukienda pale nje kusema tuko na fundi wa mbao ambaye tuko na seremala, tuko na fundi wa stima, tukisema tuko na huo fundi, Tukimpeleka kule kwa ile kampuni, kesho watauliza tunataka kama huyo ambaye yuko. Na tukiambiwa kampuni ikisema tunataka kama fulani, kama David, tuseme tunataka kama David, wanasemanga hawatasema David, wanasema tunataka Mkenya. Kwa hivyo ni Kenya tunauza. Na tukitaka kuuza Kenya, tunataka kuuza Kenya na njia ambayo iko njia mzuri. Maanake kuna wale ambayo hatujafikia kule chini na wako na ujuzi na ila hali hawajui ile njia ambayo wangependa kutumia ama wanaweza kutumia ili wakaweza kupata ajira. Na pia na wale waajiri nao wanataka hao watu. Kwa hivyo sisi ndio tunaweza tu kuenda kuwafikia, manake tuko na stakabadhi zote ambazo zinatakikana na tuko na vifaa ambazo zinatakikana kuwafikia. Ndiposa tumeona ya kwa ni vizuri kurecruit kupitia shule ambazo wamepitia, hasa wakati huu kule tuseme kama ughaibuni kuna ujenzi sana sana. Kwa hivyo kuna kama shule kama hii tumekuja leo na zile nyingi ambazo polytechnics tumeenda zinafundisha vijana wetu hizo courses, na tunapata tukiwapeleka kule nje tunaitishwa wengine na wengine kulingana na wale ambaye tumesupply. Ndiposa tunataka kufanya kazi na serikali na kufanya kazi na colleges na universities kulingana na ile kazi ambaye ama kulingana na ile demand ambayo iko kule nje. Vile vile nikimalizia nitaambia mzazi, nitaambia kijana, nitaambia mzazi na kila mtu ambaye wote anataka kwenda kufanya kazi kule nje. Fanya utafiti unaofaa ama due diligence. Wakati utasikia uko unataka kuenda nje ama mtoto wako anataka kuenda nje, angalia, hakikisha ya kuwa yule wakala ama yule agent anampeleka ni agent ambaye amesajiliwa na serikali. Ndio hii kilio ipunguke. Manake kuna wengine wanaenda, hata ukiwasikiliza wale wanalia kule nje, ukifuatilia sana walikuwa recruited kwa hoteli, ama wengine walipatana kwa basi, ama wengine mahali fulani. Tulipatana kwa harusi, nikasikia wakiongea wanapelekananga nje. Akaniambia nipatie 100,000 ama nifanye, nikamtumia. Kuna wengine wanakuja hata wana fake. Kama saa hizi tumepatiana makaratasi za Samurai, utapata kuna watu watakoniwa na Samurai. Lakini hakikisha ukipatiwa hiyo karatasi ama ukiambiwa jina, fanya utafiti unaofaa. Ingia kwa website ya National Employment Authority, angalia kama hiyo Samurai iko. Taka kujua, jifikishe hata pale kabla hujaanza hatua yoyote ya kuanza kujiengage na maneno ya kuenda nje. Na ndiposa tupunguze hizi cases za watu ambayo wanakuwa ni waragai, wanaragai watoto wetu, wanatuma hata wazazi wauze hata mashamba na ama vitu zao za dhamana kwa ajili ya kutafutia vijana ajira, na mwishowe wanaangamia, manake wameraghaiwa na watoto hao hawajapata ile kitu ambayo walikuwa wanalipia. Kwa hivyo hakikisha ya kuwa kama mtoto wako anataka kuenda nje, yule wakala ambaye anampeleka amesajiliwa, na utake kujua utafiti. Hata hizi shirika ambazo kama ni National Employment Authority ama Labour ziko hata huku mashinani. Hata si lazima uende Nairobi, angalia mahali ofisi zao ziko, enda utake kujua zaidi. Hata mashule siku hizi sasa kama hapa ambayo tuko, ukikuja tu watakusaidia namna ya kupata vile unaweza pata the legit recruitment agencies. Manake kama haujui utaelekezwa. Kwa hivyo taka kujua na uchukue hiyo hatua, na utakuwa wa kubarikiwa na utakuwa wa kupata ile kitu ambayo unataka.
Aya, orio sana muloli wa Luyia TV, khwakhaba nende director womukanda kwa Salmon, Director Josephine Muriuki, yakhwenosia manji sana khulondokhana nende isafari yefibala fya bapala nomba fimanyikha shinga diaspora, isafari ya banji balomalomere sana khulondokhana nende emiero, lifwa nende amakhuwa manji karulira mufibala fielwanyi. Director yakhwelesia embinu yomwibusi yenya ikhonyere omuraka wenya khutsia mushibala shielwanyi, khandi yakhwelesia khulondokhana nende balia bapere nomba walaghai bekholekhanga, bekhonyeranga amera kemikanda chino okhubukula abana nende khuyira mufibala fielwanyi. Director, kwa sekunde 30 tu, kwa sababu tumemaliza, kwa sekunde 30 tu. Labda unahisi, tumeona wazazi wengi baada ya watoto wao kujipata katika hali sintofahamu kule mataifa ya ughaibuni. Wengi wanasema hawakujua watoto wao walikuwa wameenda Nje, hawakujua kwamba watoto wao walichukuliwa, ingawaje umezungumzia hapo kidogo, labda kwa sekunde 30 tu, unahisi nyinyi wakati ambapo mnafanya kuwasajili ama recruitment, kuna vitu ambazo mnaangalia kujua watu wa huyu mtu, ama kwa sababu amefikisha tu miaka 18 na ako na ID anajisimamia, ama kuna vitu huwa mnaangalia sana kujua huyu mtu anatoka wapi, wazazi wake kama wako ama hawako? Sababu tumeona wengi baadaye wakajitokeza wakasema, "Sikujua mtoto wangu alisafirishwa, ndipo nimejua wakati naona kwenye mtandao."
Asante sana. Na ndiposa tunasema ukienda na ofisi ambaye imesajiliwa na iko na mastakabadhi ambazo zinazofaa, kitu ya kwanza ukikuja kwa agents, kuna form ambao utajaza, utajaza information yako yote, kuna next of kin, na wakati ambapo nitakuwa nakupeleka kule nje, kuna nafasi ya next of kin ya kusign, ya kutia sahihi. Na anatia sahihi, na akitia sahihi, ile contact ambao umetupatia kama sisi huwa tunawapigia simu. HR hiyo ni kazi yake, apigie mzazi simu kumuuliza kama ni yeye ambaye amesign hiyo form. Maanake hatuwezi kufanya attestation ama hatuwezi kufanya clearance kama hatuna na consent ya mzazi. Kwa hivyo, hakikisha ofisi ambayo inakupeleka imesajiliwa ama yule mtu anakupeleka, ndiposa mzazi atupatie consent ama next of kin. Kama ni mama ambaye ameolewa, mumewe lazima a consent ya kuwa anajua na anajua anaenda nchi gani na kazi gani. Hiyo ndio consent huwa inasema. Kwa hivyo, wale ambayo wanafuata ile njia inayofaa, kuhangaika inakuwa, hata kama ni kuhangaika, ni kidogo tu. Lakini ule ambaye hafuati ile njia ambaye inayofaa, hata kufika kwa safari inakuwa ni ngumu. Ni kama kutumia njia ambayo inaenda kukupoteza.
Aya, orio sana muloli wa Luhya TV, khwakhola khushakamo sheshipindi shiefu shia nyanga ino shia Mutsingongo. Orio sana omucheni wefu, director omukanda kwa Salmen, khandi uli weshisala omukanda kwa ASMAK mushibala shia Kenya, Director Josephine Muriuki, mbola orio muno sana khubukula efise fifio khwitsa khubola nafu. Orio sana washanje Moses ubere khukamera, orio sana producer wanje Riath, mulanga Paul, kijana mdogo lakini akili mingi. Orio sana management ya Luhya TV, orio sana washanje omwami Wilwanga nende bosi abafanikishiye nyanga ino, embola murio sana. Nyasaye ambe obulamu namuwe obulamu, khandi khwakana emilimo Jumatatu chitsa khumuka Mutsingongo. Elira lanje ni Boaz Shitemi, obe nende eshiro eshilayi.